Yes, mambo vipi? Tamasha la Simba Day limekwisha na mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Gor Mahia umekwisha, tumeuona na Simba ameibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Gor Mahia. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa kiufundi, mchezo ulikuwa kuburudisha. Kwa upande wa Gor Mahia walijitahidi kuonesha nini wanacho. Hawakupata magoli, lakini unaona press yao ya kutoka golini kwao mpaka kufika kwenye lango la mpinzani, wanashindwa tu kwenye finishing, lakini unaona walivyokuwa wanaweza kuidrive timu yao. Lakini kwa upande wa Simba walicheza kwa mbinu moja kubwa, tuwaridhishe washabiki. Tuwaridhishe washabiki maana yake nini? Kwamba tupate magoli, tuwaridhishe washabiki. Sitegemei kama washabiki wangekuwa na furaha game ingeisha labda sare, wasingekuwa na furaha. Kwa maana Simba walichokifanya ni kuwaridhisha washabiki, na ndio maana unaona hata sabu zao zilizofanyika, mtu anafunga goli na hapo hapo wanamtoa, kwamba wameridhisha washabiki, washabiki washapata magoli basi. Lakini tukija kuongelea kuhusu sajili za Simba walizosajili, ni mchezaji mmoja tu leo hajapata nafasi ya kucheza na kutokana na majeraha aliyopata, namzungumzia Mohamed Bajaber. Lakini wote ambao wamesajiliwa wote wamecheza. Jonathan Sowah amecheza, Nabi Kamara akacheza, kina Morris Abraham, kina Selemani Mwalimu, wote wamecheza. Na niseme kwa dakika walizozipata kila mtu ameonyesha nini anacho. Morris Abraham nadhani umeona hapo, kaingia tu kapiga bonge la shuti, anatambulisha kwamba mimi nipo. Umeona Selemani Mwalimu. Kwa maana hiyo mchezo ya Simba, wachezaji wapya wa Simba wameonyesha walichokuwa nacho, na kwa asilimia kwenye asilimia 100 nasema asilimia 50 kwamba wameonyesha walichokuwa nacho na wako vizuri. Asilimia 50 tusubiri kwenye ligi na michuano mingine, kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki. Unaweza ukamwona mchezaji amecheza vizuri kwenye mechi hii ya kirafiki, lakini mechi ya mashindano akakuuzi vile vile. Lakini kiukweli ukizungumzia Simba Day ilikuwa nzuri sana kwenye upande wa performance. Mbosso ametendea haki, unaona kabisa alivyo perform, watu wamefurahi, wameenjoy, hawajaboeka. Kaperform masaa mawili pale, lakini utafikiri mtu ameperform dakika 15 bado watu wataka aendelee. List ya wanamuziki walivyopanda, wamepanda kwa uchache tu, lakini mwana Simba aliyoenda pale kaburudika. Na hii ile Simba Day na siku Mwananchi zilizopita walilalamikiwa Yanga kwamba waliweka wasanii wengi na kila msanii akifika pale nyosha mikono, nyosha mikono mpaka muhusika mkuu alivyopanda akakuta washabiki wamechoka sana. Simba wamezidi, wame maintain kwa kitu na tamasha limeenda vizuri. Kiukweli maandalizi ya Simba Day ni mazuri, wamefanya jambo lao vizuri. Tizama leo uwanja wa Mkapa utafikia Bernabeu, unawaka taa nini, yani ni furaha, yani taa zile, yani kila kitu kimearrangiwa, unaona yes, in a professional way, in a professional way, unaona kabisa kila kitu kimesetiwa. Kiukweli nawapongeza sana Simba, nawapongeza sana. Yani safari hii mmeanza kufanya bora kuanzia kwenye jezi mpaka kwenye tamasha lenu, tunawapongeza. Simba Day hii imekuwa bora zaidi, ni bora zaidi na inachagizwa kwa bora zaidi sababu na wachezaji waliokuwepo ni bora zaidi. Kiukweli ni Simba Day ambayo haijaboeka. Naamini kila aliyotizama, awe shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, anaweza kusema kweli kwamba yes, hii ilikuwa fantastic Simba Day. Pongezi kubwa sana kwa waandaaji wa Simba Day, wametenda haki kabisa kabisa. Nitaka kumwongelea Mukwala, Steven Desse Mukwala.
Unaona ile spirit ya upambanaji aliyotoka nayo kwenye timu ya taifa ya Uganda, kaja nayo mpaka kwenye klabu kafunga goli. Budo nimemuona kacheza kwenye level kubwa ya ushindani. Kashaona kwamba hii timu usipokuwa na uwezo mkubwa utaachwa. Budo nimemuona kacheza vizuri. Kiukweli Simba Day ni bora. Niwapongeze. Simba Day ni bora. Bora kabisa. Kila kitu kimeenda on point. Yaani kila kitu on point. Unajua ili kitu kiwe bora, kila kitu kiwe on point. Simba Day imeenda on point. Pongezi yenu. Simba Day bora bora kabisa, wachezaji wamecheza vizuri, maandalizi ya nje ya uwanja enda vizuri, hajatokea mtu kuumia, hajatokea fujo yoyote. Pongezi kubwa.